Kwenye maisha kuna nyakati mbalimbali ambazo binadamu wanapitia. Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za maumivu, kuna nyakati ambazo binadamu wanapitia. Siku zote binadamu hawezi akapitia furaha. Kuna wakati atapitia huzuni, kuna wakati atapitia majonzi. Lakini jambo la kushangaza, watu wengi wanapopitia kwenye magumu, watu wengi huwa wanawaacha. Lakini kwa siku ya leo kuna jambo kubwa sana nataka nikashare na wewe. Kabla sijaendelea, ningependa kukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chini ya video hii, kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kwenye maisha tunayoishi kuna nyakati mbalimbali ambazo binadamu anapitia. Kuna nyakati za raha na nyakati za raha watu wengi wanaweza wakajumuika na wewe, lakini asilimia kubwa unapopitia kwenye nyakati ngumu, nyakati za shida, watu wengi wanaweza kukuacha, watu wengi wanaweza kukimbia, watu wengi wanaweza kusema vibaya. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Unapopita katika nyakati ngumu, nyakati ambazo hauoni mtu akusaidia, nyakati ambazo unaona watu wote wako mbali. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao wanadamu wanaweza wakacheka na wewe, wakafurahi na wewe wakati ukiwa uko vizuri, wakati ukiwa na mali, wakati ukiwa mambo yako yako vizuri. Lakini wanadamu hawa wanaweza kukuacha wakati umeishiwa kila kitu, hauna njia. Lakini kwa siku ya leo nataka nikwambie jambo hili. Unapopita kwenye nyakati ngumu, unapoona hakuna mtu wa kushika mkono, unapoona hakuna mtu ambaye anaweza kutembea na wewe, yamkini unapita nyakati ngumu au kipindi kigumu kazini, yamkini unapita kipindi kigumu kwenye mahusiano, yamkini unapita kwenye kipindi kigumu au nyakati ngumu kwenye biashara. Leo nataka nikwambie jambo moja. Unapopita kwenye nyakati ngumu, embu soma andiko hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 46 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa pili. Imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Umeona, neno la Mungu lasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Unajua wakati wa mateso unaweza kumtegemea mtu ambaye akusaidie, lakini yule mtu asikusaidie. Lakini Mungu anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Unapopita kwenye wakati mgumu, sio wakati wa kumtafuta au wa kuanza kutafuta ndugu, jamaa, marafiki, ni wakati wa kumkimbilia Mungu. Kuna baadhi ya vitu, kuna vitu ambavyo unapata msaada wa kweli na msaada wa uhakika usiokuwa na lawama, ni msaada uliopo kwa Mungu. Mungu ndio neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Zaburi 46 na mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiliza, unapopita kwenye nyakati ngumu, jifunze kuwa Mungu kwako ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele kwenye maisha yako. Usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kulia, yamkini hata watu wakikuacha, usiwe mtu wa kulia. Tambua kuwa Mungu ndio kimbilio lako pekee. Watu wengi wanaumia kwa sababu wanaweka makimbilio yao kwa wanadamu. Mwanadamu anaweza kugeuka muda huo huo, lakini Mungu hawezi akageuka. Mungu anatupenda, Mungu anakupenda. Ndio maana Mungu anasema, Daudi akafikia hatua akasema Mungu kwetu sisi. Aliprove mtumishi Daudi akaprove, akasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Daudi alijaribu kukimbia kwa wanadamu, lakini wanadamu hawakumsaidia. Mpaka akafikia hatua akasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati unaona hakuna njia, wakati unaona hakuna msaada, Mungu anaonyesha msaada wake. Kwa hiyo jifunze, unapopita kwenye nyakati ngumu, nyakati za shida, nyakati za majonzi, unatakiwa utambue kuwa Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hii itakusaidia sana. Kwa wakati unapita kwenye nyakati ngumu, soma ile andiko la Zaburi 46 na mstari wa kwanza. Andiko hili litakusaidia. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii na kubonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho. Nakupenda sana.